Ehe, mambo bado ni magumu sana sana huko nchini Ukraine. Na siku zote tumekuwa tukitoa taarifa hapa IBM, MBM, lakini kwenye magrupu yetu yale ya wababe wa kivita, ukuu wa Mwafrika na historia ya dunia. Na tumekuwa tukitoa taarifa kuwa Urusi ameendelea kulipua ghala za silaha, na by the way silaha hizi zinatoka magharibi. Magharibi kwa maana ya kwamba zinatokea NATO, zinatokea Ujerumani, tokea Uingereza. Kama Uingereza juzi hapa wametoa ndege na mifumo ya ulinzi, waita shadow nini sijui, wametoa, lakini Putin amelipua. Sasa inakuwa tunapoongea hivi, kuna watu ambao hawaamini kuwa taarifa tunazoziongea ni za ukweli, hawaamini. Na kuna mdau wetu mmoja hapa akakomenti kabisa akasema, hizi taarifa zenu nyinyi ni za uongo uongo, kwa sababu hata Urusi mwenyewe mnayesema kila siku mnamsifia, oh, Urusi Urusi, Urusi mwenyewe yuko katika hali mbaya. Na nikajiuliza ni vipi? Akaendelea tena akasema kuwa kama Urusi angekuwa katika hali nzuri, kwa nini sasa Moscow, mbona hawa jamaa wameweza kuivamia Moscow, wameweza kupiga Moscow? Juzi hapa tuliona zile taarifa pale kuwa Zelensky amejitutumua, na katika kujitutumua kwake basi ameweza, kuna droni mbili zimeweza kupiga pale nini pale Moscow, kwenye Kremlin, ikulu ya Moscow pale. Kwa hiyo yeye akadai hivyo, lakini ndugu yetu huyu anashindwa kuelewa kitu kimoja, kuwa pale Moscow kwanza Zelensky alituma droni 200, hazikuwa mbili, kumbuke hilo jambo. Zelensky alituma droni 200 kwa ajili ya kuivamia ikulu ya Kremlin. Lakini lengo hasa lilikuwa ni nini? Lengo hasa lilikuwa ni kumuua Putin, kwa sababu angedhani kuwa Putin alikuwa hapa, lakini Putin alikuwa sehemu nyingine. Lakini hizo droni zote 200 zimeweza kuzuiliwa. Droni 200, kumbuka, droni 200 zimeweza kuzuiliwa, zikaingia droni mbili tu, ambazo na zenyewe unaambiwa ni Urusi mwenyewe aliamua ziingie ili kichapo kiendelee Ukraine, ili apate sababu ya kuwatandika vizuri. Sasa Marekani ukimwangalia Marekani, ili taifa la Marekani limekuwa ni taifa ambalo likionea watu kwa muda mrefu sana, muda mwingi sana, muda mrefu sana, mataifa yasiyokuwa na hatia, vamia, piga, angusha hayo mataifa. Yani yeye ndo nini yake, ndo mambo yake haya. Na siku zote ukumbuke, uonevu unapozidi, basi siku zote Mungu huwa anamleta mkombozi. Wale watu wasomaji wazuri wa Biblia na wale wasomaji wazuri wa msaafu watakuwa wanakumbuka vizuri zaidi. Ndugu zetu Waislamu wanasema Firauni, au huku kwenye Biblia wanasema Farao, kuwa mateso ya wana wa Israeli yalipozidi ndipo Mungu akaja akamleta mkombozi, ambaye mkombozi huyo alikuwa sio mwingine ni Musa. Musa ndo ameenda kuwakomboa wana wa Israeli kutokana na utumwa, kutokana na mateso ya hawa wana wa Israeli wanayoteseka huko Misri. Dunia pia na yenyewe katika mateso inayoteseka kutokana na mikono ya manyang'au wakiongozwa na Marekani, Mungu kamleta Musa wa kizazi hiki, ambaye Musa wa kizazi hiki ni Vladimir Putin, sio mwingine, ni mwamba huyu mtata Vladimir Putin. Kwa hiyo sasa nikashangaa ndugu yetu huyu anasema nyinyi habari zenu ni za uongo, na yeye mwenyewe hafuatilii hata habari, kwa sababu taarifa zilizokuwepo ni kuwa tangu vita vimeanza, nilikuwa naongea hapa, kuna aliyekuwa mshauri wa Pentagon, huyu bwana anaitwa Douglas McGregor, aliyekuwa mshauri wa Pentagon, akasema kuwa hasara ambayo watu wa magharibi wameipata, hasara hiyo haiwezi kufidiwa kwa sababu tangu vita vianze magari ya kivita 10,000 yameharibiwa. Tangu vita vianze ndege 1,200 za magharibi, yani NATO huko, zimeharibiwa. Tangu vita vianze ghala za silaha za NATO zimepigwa vibaya mno, na zile silaha ni NATO. NATO hawa ndio wanaopeleka kule hizo silaha. Sasa ndugu yetu nashindwa kuelewa ni kwa nini haelewi, lakini natakiwa kuelewa kitu kimoja. Urusi Ingekuwa ni hohehahe, wangekuwa walishamvamia kama ambavyo walifanya Iraki kwa mzee wetu Saddam Hussein. Urusi, kama Urusi ingekuwa ni taifa la michongo michongo, kama Urusi ingekuwa ni taifa dhaifu, kama Urusi ingekuwa ni taifa la hovyo, ukumbuke Saddam Hussein walimvamia wakasema ana silaha za nyuklia, kwa tunaenda kumpiga kwa sababu ana silaha za nyuklia. Haya, mbona Urusi huyu ana silaha za nyuklia hawaende kumpiga? Moscow hapaingiliki hovyo hovyo. Moscow hapa, yani Marekani na washirikina wake wakiamua kuingia Moscow wamejipeleka kwenye shimo la kifo, au wanaita shimo la hewa, wamejipeleka kuzimu, wamejipeleka jehanamu, wameenda kujiangamiza wao wenyewe. Kwa ndo maana imebidi watumie uwanja wa Ukraine kujaribu kumpima nguvu Urusi, lakini Urusi ni maji marefu, Urusi ni bahari, haipimiki ile maji ya bahari huwezi ukayapima kwa miguu. Maji ya kina kirefu huwezi ukayapima kwa miguu. Sasa ngoja nivuke, utamezwa kwenye hayo maji. Kwa hiyo ningependa wadau waweze kujua kuwa taarifa tunazozitoa hapa sio taarifa za uongo. Taarifa tunazozitoa hapa ni taarifa ambazo huwezi ukazipata kwenye vyombo vyao vya kimagharibi. Huwezi ukazipata taarifa hizi Sky News, huwezi ukazipata Fox News, haupati BBC, haupati Al Jazeera, haupati CNN. Juzi hapa tumeona huyu Austin. Austin ni waziri wa mambo ya ulinzi wa Marekani. Alikuwa anawalaumu CBS, kituo cha Kimarekani, kuripoti habari za Urusi, kwa sababu wale waliripoti kuwa sasa hivi makombora ambayo Mrusi anayatumia au mifumo ya ulinzi ambayo Mrusi anaitumia au yale makombora ni hypersonic, yana supersonic speed, na akasema ni ngumu Marekani yenyewe ilikiri. Kwa hiyo taarifa wakaitoa sasa CBS na CNN wamekiri kuwa ni ngumu kuintercept mifumo ya ulinzi ya Marekani kuintercept makombora ya Urusi kwa sababu yana spidi mara 5 ya sauti. Sauti vile unaweza ukamsikia mtu au ukasikia sauti ya kitu, sasa yenyewe hayo makombora yana spidi mara 5. Yaani kipindi ambacho mifumo ya ulinzi ya Marekani inajaribu kujua kuwa kuna kombora limepigwa, tayari lilishapigwa kama sekunde kadhaa. Ndo hao wakawa wanasema Marekani imekiri yenyewe kuwa mifumo ya ulinzi ya Urusi ni ngumu makombora ya Urusi ni ngumu mifumo ya ulinzi ya Marekani ku intercept. Sasa sijui kitu ambacho kinakuwa hakieleweki ni kitu gani kwa ndugu zetu wengine baadhi ambao wanasema eti Urusi ameshindwa kwa sababu Urusi mbona alivamiwa. Vile vidroni viwili vilivyopiga pale waliviruhusu wao wenyewe viende vipige pale ili kuwapa kutoa uhalali wa kuweza kumnyonga Zelensky. Sasa kwa nini? Kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi kupigika, droni 200 sio mchezo. Umeona, droni 200 zilikuwa zimetumwa Moscow, lakini zote ziweza kuzuiliwa, isipokuwa zile mbili Warusi wenyewe waliziruhusu ziweze kupiga pale Moscow ili kupata uhalali. Sasa maana kile ni kitendo cha ugaidi, ukumbuke. Ndio maana hata Biden mwenyewe alikuwa baadaye huko analalamika kuwa kwa nini Zelensky anafanya vituko vya ajabu, kwa nini Zelensky anafanya vitu vya ajabu? Maana kwa sababu kwenda, yani ni sawa na mtu aivamie White House ya Marekani. Unafikiri Marekani atachukua hatua gani? Na ndio maana unaona balozi wa Marekani nchini, balozi wa Urusi nchini Marekani aliongea akasema, okay, ingekuwa ni hizi droni zimeenda kupiga White House, Marekani angechukua hatua gani katika jambo kama hilo? Nafikiri unanipata vizuri. Kwa hiyo manake waliziruhusu zile kati ya zile 200 ambazo huyu kibaraka huyu Zelensky, Volodymyr Zelensky au Zorozenski kama anavyosema Santiago kutokea Katoro huko Bukoba, manake hizi waliziruhusu maksudi ziende zipige pale, zikipiga pale hapo hapo hiyo ikulu ya Kremlin Moscow pale, alafu wao Warusi wapate uhalali. Ndio maana unaona zilipopiga pale, unaona wakina Dmitry Medvedev, wakina Medvedev wakasema hii haihitaji hata kusema eti rais asaini kuwa huu ni uhaini au ni ugaidi. Huu manake Zelensky anatakiwa apatikane popote anyongwe. Sasa nimwambie, kama Urusi angekuwa ni mwepesi, wangekuwa walishamnyonga kama Saddam Hussein. Kama Putin angekuwa ni mwepesi, wangekuwa walishamnyonga kama Gaddafi, kwa sababu ni uonevu wote huu.
Angekuwa mwepesi wangekuwa wavamia kama Syria, angekuwa mwepesi wangekuwa wanafanya uhaini wao kama walivyoufanya huko wapi, huko Afghanistan. Urusi sio mwepesi, na ndio maana umeona wanajitutumua, mara wawaambia ICC, jamani, hiyo warranty ya kumkamata Vladimir Putin. Mnashindwaje kwenda kumvamia nyinyi wenyewe mkamkamate wenyewe? Mbona hamkutoa warranty ya kumkamata Gaddafi? Mbona hamkutoa warranty ya kumkamata Bashar al-Assad wa Syria? Mbona hamkutoa arrest warrant ya kumkamata Saddam Hussein? No, wanajua pale Urusi hapaingiliki, ndio maana imebidi waende mpaka ICC kusema jamani, hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Urusi ni lidude likubwa pale Moscow hapaingiliki. Pale Moscow ni jehanamu. Wakijaribu siku wakisema wanajaribu kuingia pale, wamejiingiza jehanamu. Kwa hiyo Urusi aliruhusu yeye mwenyewe vile vidroni viweze kutua pale ili apate uhalali sasa wa kumnyonga Volodymyr Zelensky. Mimi nafikiri umeelewa ndugu yetu. Mimi nakushukuru. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson. Mimi hapa mwalimu wa neno la Mungu. Asanteni sana.